Penzi nakutimizia kila kitu.
Kipi?
Mapenzi kila kitu. Tunafanya vitu vingi tu.
Kitandani? Hata kuku wanayo mapenzi. Hata njiwa mapenzi wanayo. Kwanza umesababisha mpaka nimegombana na mtu wangu ambaye ananisaidia na ananiweka hapa mjini. Nimekuchoka. Kweli tena. Yaani sitaki kukuona kwenye nyumba yangu.
Eh? Sasa yamefikia hayo bwana.
Habari ndio hiyo.
Yamefikia hayo baby. Mbona unakuwa na mambo ya...
Bwana we. Kwani we una kwenu? Si uende?
Unajua nini mwanangu Michael? Haya maisha bwana ukiyachukulia kawaida atatupeleka sana. Kwa sababu jinsi ninavyoona hali yenyewe jinsi inavyoelekea hii. Da.
Ah, ni kweli unalosema, maisha kweli tafu. Sasa na kama ukisema ukichukulia chukulia kawaida kawaida, kweli tutateseka kinoma. Lakini sio issue sana kwa sababu wewe si nanilio babako mdogo nini, si uko njema yule. Kama vipi? Kamcheki nini kama vipi akutoe mtaji tufanye biashara.
Sasa mwanangu usichukulie kwamba baba mdogo, yeye yuko fresh, yeye kama yeye, sawa, sio mimi. Alafu vile vile usipende kutegemea sana ndugu. Eh? Ndugu mieyusho.
Ndugu miausho vipi bwana wewe?
Ndugu.
Hivi nikuulize kitu. Unataka umtegemee nani kama sio ndugu yako? Unataka umtegemee mtu baki?
Bora ukomae mwenyewe.
Utakomaa wewe, umeshakomaa mara ngapi? Ushakomaa mara ngapi? Una sugu ngapi wewe za maisha sasa hivi? Eh? Una sugu kibao za maisha hapo ulipo. Kila mwili una sugu wewe, kila sehemu ya mwili. Unataka kuleta habari za kwa nani? Usitaki kukaza. Nenda kamfuate baba mdogo, kamwambie jaribu. Kujaribu sio kushindwa alikwambia. Kwa sababu haya maisha tunayoishi sio maisha haya.
Mwanangu unavyorahisisha yani. Ujue ndugu bwana, yani ndugu usiwategemee kabisa yani. Unaweza ukafanya kitu sawa eh? Unafanya afu naenda mtu bora akupe au sio Adamu? Bora mtu akupe afu namwambia anakwambia bwana haiwezekani. Ndio ni kama nitakuwa nimejizalisha eti Adamu.
Unajizalilisha, unajizalilisha, umetembea uchi. Usio kujizalilisha huko bwana Justin.
Ndugu bwana.
Ngoja nikwambie kitu au sio? Kuwa na imani unachoenda kufanya. Ndugu ndio hawaeleweki, lakini jitahidi kuwa na imani, nenda ujue ana moyo gani. Anaweza akakutoa. Mwanamume asemi hata siku moja hivyo. Wewe nenda kajaribu kwa babako mdogo, ingawa atasema kwamba hataki, basi tutajua wenyewe sisi watu wa kiume tutakaza. Lakini huyu unayemuona hapa, huyu Adamu na unataka support kwake huyu hapa, huyu bado, huyu bado. Huyu bado ananyonya.
Licha ya udogo, Adamu kwanza ndizi nyama, alafu mtoto wa kishua huyo.
Kweli. Mbona alijua huyu muda wote Adamu, Adamu njoo hapa, kuna rosi la nyama, kuna sijui nini, kuna ubwabwa, ugali mkubwa.
Licha hivyo, nini?
Huyu anasubiri hilo tu.
Lakini msiongee sana bwana.
Wewe upigi miayo mara sita wewe, mwana wako mara moja tu umeitwa Adamu.
Naenda.
La muhimu ndio hilo, mfuate baba mdogo, uje ujaribu. Ikishindikana tunajitutumua sisi wanaume tunakaza hivyo hivyo. Lakini kwanza jaribu kwanza, panapokuwa kuna nafasi, jaribu kutumia nafasi hiyo. Sawa?
Tutajitahidi hivyo hivyo bwana, lakini ndugu ndio hivyo.
Haina noma.
Da, sasa Adamu kwa hiyo
Unataka nini nauli?
sasa usiulize bwana kwamba yetu tunataka nauli. Yaani nikisema tu kwamba kule Masaki mbali, yani namna gani?
Adamu kama vipi uko fresh msogeze.
Unajua? Ah, ba mdogo.
Ah, Justin.
Yeah, sure.
Marhaba, habari yako?
Ah, salama kabisa. Habari za
Ah, njema. Mbona huonekani? Huje hata kunitembelea nyumbani hapa.
mzee, mambo mengi kweli yani.
Aha.
Kwa sasa ba mdogo, bila kupoteza muda naona ulikuwa unatoka.
Ah, nilikuwa natoka, kuna mtu kanipigia simu sasa hivi. Hivyo nilikuwa na haraka sana, nilikuwa nataka kutoka.
Okay.
Eh.
Sasa shida yangu leo nileta hapa ba mdogo, nilikuwa nahitaji unikopeshe kiasi cha pesa ili nitengeneze filamu yangu.
Ah, ulikuwa unataka fedha kwa ajili ya kutengenezea filamu?
Yeah.
Eh? Unatengeneza wewe mwenyewe?
Yeah, natengeneza mwenyewe ba mdogo.
Ni kweli?
Ni kweli ba mdogo. Au yani sema tu sijaja na vitabu, ningekuja navyo ningekuonyesha.
Ah.
Natengeneza mwenyewe.
Da, umefikia sehemu hiyo basi umejitahidi.
Nashukuru ba mdogo.
Ah, lakini ulikuwa unahitaji sijui kiasi gani?
Nilikuwa nahitaji kama milioni 7 tu inanitosha.
Milioni 7 utengenezee filamu.
Yeah. Ndio.
Yaani wewe unatengeneza filamu wewe mwenyewe?
Ya, natengeneza mwenyewe ba mdogo.
Ni kweli?
Ni kweli ba mdogo. Au yani sema tu sijaja na vitabu, ningekuja navyo ningekuonyesha. Natengeneza mwenyewe.
Da, umefikia sehemu hiyo basi umejitahidi.
Nashukuru ba mdogo. Fresh.
Okay, sawa.
Ya.
Sasa ulikuwa unataka kama milioni 7 eh?
Ya, kama milioni 7 hivi.
No. Sasa unajua tatizo liko hivi, kuna pesa nimetoa kwa ajili ya wadogo zako hawa wakina Kurwa wanasoma Kenya, Doto yuko Uganda.
Ndio.
Sasa nimeshalipa hela, yani hapa sina pesa kabisa mwanangu Justin. Lakini kitu cha kufanya sasa, sio kama umekosa. Nipe kama miezi 3 nitakutafutia hiyo pesa na utazipata na utafanya hiyo filamu na nahitaji na mimi niione.
Da, nitashukuru ba mdogo. Miezi mitatu michache sana. Mimi nitashukuru, nitasubiri sana.
Basi okay, subiri, mimi nitakufanyia hilo usikonde.
Basi nashukuru ba mdogo.
Basi okay, sasa mimi nilikuwa na haraka. Wamo ndani lakini kama unataka chai sijui.
Hapana, nafikiri na mimi nitanani? Na mimi niondoke tu niende katika mihangaiko mingine.
Basi twende kwa kuwa gari yangu iko nje hapo, labda nikupakie nitakuacha mbele.
Basi nashukuru sana.
Kwa hiyo usiwe na wasiwasi.
Nitashukuru sana ba mdogo. Sasa mwaka huu naona sasa ni mwaka wa neema. Sasa nikikamata milioni 7 nitatengeneza picha hata 2 hapa zinatosha. Sababu na kitabu kile. Si kweli mwaka kweli watu watanijua. Na mdogo akitoa hii pesa, haki ya Mungu, na hakikisha kuna wabaya wangu wote watajua mimi ni nani. Sisi mwaka nimetoka. Mwaka nimetoka Oh.
Ehe.
Da, mnyamwezi. Ujue mwanangu juzi kati hapa nimetoka kwa Mshua.
Ehe.
Mshua akaniambia baada ya miezi 3 atakuwa fresh.
Ah. Basi kama baada ya miezi 3 basi usijali mwanangu. Yaani vumilia. Miezi 3 midogo sana. Vumilia mambo ataenda fresh tu yani.
Mwanangu ujue sijaamini milioni 7 alivyoitikia. Yaani kaitikia tu yani kiurahisi rahisi.
Ah. Basi kama ni hivyo mwanangu wala usijali, miezi 3 tumeshakaa miaka mingapi hapa tunataabika? Miezi 3 tushindwe kuvumilia.
Tunataabika au sio? Wakati tunamsubiria naomba uniunganishie na mimi kwenye ndinga yenu.
Ah, hii. Ah, kwa swala hilo usijali. Mimi kuna chinga mmoja ndo niko naye. Huyu chinga anazingua sana huyu. Hapa anataka kujifanya mjuaji kwa sababu kashika steering. Anadhani mimi nashindwa kujifunza udereva. Sasa baada yake namtimua alafu na kuweka wewe ndo ataona kwamba kweli mimi ni bingwa mabingwa. Alafu gari ujue gari hapa ni matatizo, alafu fundi anazingua kweli yani mwanangu. Tangu nimempigia simu yani dakika hii bado hajatokea. Unaona alafu na dereva yenyewe hili. Izinguaje alipo hadi sasa hivi eti hajatokea eti. Alafu eti bado anataka kazi, anataka gari likiwa zima tu yeye ndo akae pale.
Gari yenyewe kumbe mbovu.
Ina matatizo kidogo tu, brake kidogo ina matatizo yake, sio makubwa, brake tu. Yeah. Kama vipi sasa wewe? Kwa sababu mimi hapa sasa hivi nataka ndina huyu fundi. Kama vipi wewe tutamiti baadaye?
Sema nini? Kwa sababu ujue mimi fundi ujue. Nimeenda VETA. Niko complete. Kwa hiyo nadhani kila kitu kitaenda sawa.
Basi kwa sababu huyo fundi anakuja, basi wewe tutamiti tomorrow.
Nimetoka mazoezini ndio maana niona niko.
Naona.
Nataka nitunishe kifua.
Basi poa noma, basi tutamiti.
Basi.
Tutamiti. Mimi nataka nishughulikie hili swala.
Sasa nitoe basi kidogo mwana. Chochote si unajua?
Ah, bwana wewe bwana mimi sina kitu.
Sasa una kitu vipi wewe unajua mimi sina issue mwanangu.
Buku litakutosha, sina kitu. Gari Yesu na iko kuna mawe hapa. Poa basi kama vipi baadaye? Au sio?
Ukipata buku naenda Kariakoo narudi koka.
Au sio? Alamba, alamba, alamba ham.
Haya bwana.
Ah ya. Poa basi kama vipi?
Baadaye basi.
Mida basi au sio?
Poa, na mimi nikaendelee na mishe zangu.
Swali.
Karibu.
Asante. Salama bosi.
Salama salama.
Salama.
Bado karibu.
Salama vipi?
Salama salama.
Habari ya siku.
Salama.
Ah, bwana bosi Mbaga. Huyu bwana ni rafiki yangu mkubwa sana kipenzi.
Okay.
Niko naye kwa muda mrefu sana tunatafuta maisha. Tumecheza wote, tunahangaika na maisha wote.
Okay.
Ila ndio hivyo tu, alikuwa hatujapata bado kibarua cha kufanyia.
Sawa sawa.
Kiukweli huyu ni professional wa kudrive, ana uwezo wa kudrive vizuri na leseni pia anayo. Kwa hiyo nikaona bora nimlete kwako hapa, na naamini anaweza kupata kazi.
Okay, sawa sawa.
Ndio.
Lakini bwana Michael, si unajua mimi na gari moja. Sasa itakuwaje kuhusu yule chinga? Maana najua wewe ndio unamjua yule vizuri.
Ah, kiukweli bosi, yule chinga bwana, yule chinga sasa hivi kazi hawezi. Unajua yule chinga kashashiba. Na kama mtu akishiba bosi, si unajua mpe mwingine usimwage chakula.
Sasa tutakuja kumwaga bure, tutakuja kufanya gari ife wakati mjinga mjinga kama yule anatusumbua kwenye kazi. Huyu bwana ana njaa, kwa sababu njaa nao na atachapa kazi vizuri tu, mimi naamini. Na hesabu itakuja nzuri tu hapa bosi.
Okay, sasa.
Yeah.
Lakini yasiwe maneno matupu. Nahitaji mtendakazi mchapakazi. Seni nayo?
Yaani bosi, hapa nilipo niko kamili yani.
Naomba nione. Okay.
Niko kamili bosi.
Okay, safi sana, safi sana. Okay. Very good, very nice, very nice. Basi msijali bwana Michael.
Ndio.
Chapeni kazi, fanyeni kazi kwa bidii.
Haina neno bosi, nashukuru sana.
Sawa sawa.
Bosi, asante sana.
Okay.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Karibu sana. Karibu.
Samahani kwa usumbufu bosi.
Sawa, usijali.
Haina neno.
Karibu sana.
Haya, mchana mwema bosi.
Haya, kwa hiyo.
Haya.
Haya, nashukuru. Bwana, simeona? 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 Simeona. Umeamini sasa mimi ni Kisimpo mwana wa Kilaba. Kisimpo mwana wa Kilaba. Kisimpo mwana. Oh, Kariakoo, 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 Kariakoo. Abiria Kariakoo. Abiria, wanaenda Kariakoo jamani, Kariakoo. Kariakoo, Kariakoo, mnashangaa nini? Kama hamwendi mnaendelea safari zenu. Uje mnatafuta watu nusu. Kariakoo, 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 Kariakoo. Kariakoo, abiria wapi hawa? Kariakoo, bwana wewe. Bwana mimi naona nazingua tu abiria wenyewe hamna, shuka tukale bwana. Shuka tukale. Shuka tukale.
Kutokana na ahadi mbalimbali zilizotolewa na viongozi wa serikali, ahadi hizo zimekuwa hazitekelezeki, hivyo siasa na uchumi ni vitu viwili tofauti.
Hakuna una haraka haraka. Twende basi.
Makazi isha nishinda mimi bwana. Fanya haraka. Watu kale tu bwana. Ah.
Karibuni.
Ah, asante bosi. Salama.
Wewe na kazi.
Asante sana, asante sana.
Tunashukuru.
Za hapa bosi.
Safi kabisa. Naomba hesabu yangu. Pia unalionaje gari?
Bosi, gari ni nzuri, ni nzuri. Ni nzuri.
Kiukweli bosi, kazi inaenda kama ilivyopangwa. Sema tu kiukweli barabarani traffic tumegombana sana traffic siku ya leo. Wametusonga sana, alafu pia matairi yale ya nyuma yale yameishaisha na vipara yamepiga sana pancha. Kwa hiyo tumejikuta kwamba hesabu nyingi tumeipotezea kule kwenye masuala ya kuweka kuwaonga traffic na pepo ni kuweka pancha. Kwa hiyo hela nyingi tumeitumia gereji. Kiukweli tumepata kiasi fulani ambacho tumepata bosi. Tumepata shilingi 10,000 kwa siku ya leo.
Msinichezee. Sawa bwana Michael? Nataka hesabu yangu iliyokamilika.
Bosi.
Shut up. Wewe sikufahamu. Mimi namfahamu Michael.
Sawa.
Michael, nataka hesabu yangu iliyokamilika kesho, sawa?
Haina neno bosi.
Msinichezee, sawa?
Sawa bosi, sawa. Haba haba ujaza kibaba. Tenzetu bana, ila kesho inabidi tukaze kwa hesabu yake.
Ila mwanangu mtego.
Umeona? Tunafurahia la 10 lakini kesho.
Oh, shikamoo baba mdogo.
Habari yako?
Nzuri tu. Sasa nilikuwa nataka nikukumbushie kama ulivyoniambia nisubirie, maana baba mdogo nimesubiri muda mrefu sana.
Ah, nakumbuka sana mwanangu. Nakukumbuka sana kwa sababu wewe ndio damu yangu na misaada lazima nikupe mimi, atakupa nani sasa?
Lakini sasa kuna vitu vimegongana mwanangu, nifanye nini?
Sawa ba mdogo, lakini mmechukua muda mrefu sana yani kiasi cha kwamba yani mpaka sielewi yani.
Sio hivyo, sio hivyo kabisa. Jinsi unavyofikiri wewe, mimi siko hivyo. Mimi najua wewe ni mwanangu. Na kikubwa hasa ni lazima nikupe misaada.
Sasa yani ilivyokuwa yani tulivyokubaliana baada ya miezi mitatu sasa ishapita miezi mingi sasa karibia 6 sasa hivi. Kwa hiyo mimi nashindwa kuamini kama ba mdogo anaweza kunisaidia.
Sasa mwanangu, mbona unaanza kupiga simu na kulialia? Unalia nini bwana wewe? Shida gani?
Sijui ba mdogo lakini
Usiwe na wasiwasi, yani kila kitu kinaenda vizuri, ila sema bado kuna mambo mambo fulani tu madogo madogo sijatimiza. Yani wakati wowote nitakupigia simu yenye furaha. Unajua simu yenye furaha ni kwamba ninakuita uje sasa uchukue mahera.
ba mdogo kama ndo hivyo. Ndio hivyo mimi navumilia kwa hiyo mpaka lini sasa ba mdogo?
Mimi na fight kwa sababu yako. Yaani ninatafuta mahera mbumba ili nikuwezeshe. Ufanye movie yako vizuri kabisa. Na kikubwa zaidi, wa kwanza kununua hiyo CD nitakuwa mimi babako mdogo. Yeah, ni mimi. Okay. Usilie bwana. Wewe ndio damu yangu. Wakati wowote, muda wowote, wewe kuwa na furaha kwa sababu muda mzuri karibia unafika. Wala usipate shida, wala usipate matatizo. Mimi na fight juu yako. Ninatafuta pesa, nitakupigia simu uje kuchukua. Basi, yameisha.
Okay, poa. Haya.
Oh, karibuni karibuni. Karibuni sana.
Shikamoo.
Marhaba. Ndio, karibu.
Asante sana bosi.
Sawa. Karibuni.
Asante sana. Yaani hali leo ni ngumu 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 ngumu, biashara hakuna kabisa. Yaani hamna kitu yani kilichofanyika leo. Yaani ni afadhali ya jana. Afadhali ya jana bosi.
Unamaanisha nini? Sijakuelewa maana. Go straight to the point. Unamaanisha nini kusema hali mbaya? Unamaanisha
Bosi, kikubwa ambacho anamaanisha huyu ni kwamba katika siku ambazo zinakuwaga mbaya, sasa leo imeongoza kuwa mbaya. Bora ya jana kuliko ya leo.
Ni kweli, ni kweli, na labda tunachomaanisha hapa bosi ni kwamba leo gari ndio imetusumbua vibaya mno. Umeona? Clutch ilikuwa na matatizo. Breki inafeli. Nusu tupate ajali hapo sana. Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku tumechukua gari tumepeka garage tu. Tumekaa sasa na grease tu garage mpaka jioni.
Kwa hiyo ina maana leo mjafanya kazi kabisa, mmeishia garage.
Kazi tumefanya kiasi hicho, lakini kwamba sio kwamba tumefanya yani, ndio maana tukasema afadhali ya jana. Tangia jioni unaambiwa tunahangaika na breki. Mpaka sasa hivi jioni ndio imepona. Na hesabu iliyobakia ni ndogo, umeona? Iliyobakia ni shilingi 5,000 ndio iliyobakia.
5,000? Wapuuzi wakubwa nyinyi. Yaani unataka kunipa 5,000?
Hapana bosi,
Ondokeni kwanza, naomba funguo mbili, ondokeni, sitaki kuwaona kwangu. Sawa?
Bosi, lakini bosi,
Kuwaona.
hapana bosi, tuna nini?
naomba tu tusamehe tu, hatutarudia tena bosi.
Sitaki kuwaona kwangu, naomba funguo zangu. Sitaki kuwaona. Sitaki kuwaona kwangu.
Bosi tusamee.
Wapuuzi wakubwa.
Tunaomba tusamehe, haturudii tena
Yaani Michael umemleta ndugu yako?
Hapana.
bosi.
Ondokeni, ondokeni, sitaki, sitaki.
Bosi, bahati mbaya haturudii
Sitaki, ondokeni sasa.
Mpe mara funguo.
tena.
Nipe funguo zangu niondoke. Sitaki sasa hivi, ondokeni. Nipe funguo yangu, nipe.
Mpe funguo zake.
Ondokeni haraka sana, nipe funguo yangu. Haya, ondokeni, sitaki kuwaona kwangu. Na msikanyage tena hapa kwangu. Pumbavu nyinyi.
Sawa bosi. Mwanangu. Sasa usijue twende huko sijue nini sasa. Hii itatusaidia siku mbili tatu.
Justin. Justin. Justin.
Vipi? Karibu.
Sana. Mbona unalala mchana mchana hivi?
Niambie.
Nimekuletea chakula.
Niletea chakula? Si, nashukuru sana.
Maana nakujua wewe ukiwaga na hasira wewe huwezagi hata kula yani.
Kwa kweli nashukuru sana kwa sababu hapa nilipo njaa ilikuwa inaniuma, yani sasa nilikuwa nafikiria kwamba huu mchana utapitaje. Sababu yani da.
Kula basi.
Kwa kweli yani nashukuru yani kwa sababu yani da. Nashukuru sana kwa sababu yani nafikiri kama hapo sasa.
Sababu yani au maji utakunywa? Yote ya kwangu eh?
Nimekuletea.
Yaani hapa nilikuwa nafikiria si siku itapitaje. Eh? Da, siku.
Kwa nini?
Siku sana. Eh? Kwa hiyo umetokea wapi?
Nimetokea kazini, nikapitia hapo nyumbani nikabadilisha nguo, ndio nikakuchukulia chakula nikaamua nikuletee.
Sawa. Hawa kuku wanauza hotelini kwenu? Yaani nini? Nzuri sana. Sijawahi kula mimi hotelini. Naona hapa sana kwamba nimekula hotelini. Sababu ila Mungu Bwana ana makusudi yake, kwa sababu leo sikutegemea kama nitakula.
Kula taratibu, kula taratibu.
Sasa unaweza kumsahau hata mwenzio. Mwezi zingine nitakula baadaye. Nibakisha akiba ya jioni.
Umeshiba lakini.
Nitabakisha hapa akiba ya jioni. Chakula na usiku. Asante sana.
Kama hujashiba lakini usijali, wewe malizia, mimi baadaye nitakuletea kingine.
Baadaye.
Kama hujashiba wewe malizia tu. Baadaye mimi nitakuletea chakula kingine.
Unaweza kukosa muda.
Mimi nitakuletea.
Sasa nitakumalizia.
Umeshiba lakini.
Na sasa ni saa tatu. Ila tu labda maji, ila maji ndio naweza nitamaliza sasa hivi. Ila maji nitamaliza. Labda ukitaka kuniletea maji utaniletea.
Taratibu.
Tunashukuru sana.
Unaonyesha ulikuwa una njaa wewe.
Unajua jana nimelala na njaa kwa sababu